Kama tulivyokuarifu kwenye taarifa ya habari, Rais Joe Biden ameiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu ya Marekani kushambulia miundombinu ya kijeshi ndani ya Urusi. Uamuzi huo wa Marekani umeibua mitazamo mbalimbali na kuonyesha kuibua migawanyiko miongoni mwa nchi za Umoja wa Ulaya. Lakini je, uamuzi huu utakuwa na athari gani katika vita hivyo vya Ukraine? Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Ulaya Dr. Harrison Mwilima, na kwanza ameanza kwa kuzungumzia namna anavyoutazama msimamo huu mpya wa ghafla wa Rais Joe Biden.
Ni uamuzi unaoshangaza hususan katika kipindi hiki ambacho amebakiza miezi michache tu ili Donald Trump aingie madarakani. Kama tunavyojua kwamba inategemewa kwamba Trump akiingia madarakani, alisema kabisa yeye mwenyewe kwamba ataumaliza mgogoro huu ndani ya masaa 24. Sasa ni kama kwamba mgogoro huu unachukua yani sura mpya.
Unadhani uamuzi huu utakuwa na athari gani katika vita hivi?
Yani utakuwa na athari kubwa kwa sababu kwanza kuna inaleta sintofahamu kwa maana ya kwamba hususan hapo Ulaya, unajua Putin yeye alishasema tokea mwezi wa 9 kwamba Marekani au hizi nchi za Ulaya zikiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu, yeye Urusi itaiona kama hatua hiyo ni kwamba nchi hizo zimejiingiza moja kwa moja kwenye vita hivyo. Kitendo cha Ukraine kuruhusiwa ina maana sasa Urusi itatambua kama Marekani imejiingiza, nchi za Ulaya zimejiingiza, pamoja na NATO imejiingiza, kwa sababu hata makombora yenyewe inabidi pia kutumia hizi infrastructure za NATO ili kuweza kuyapiga mpaka kufika Urusi.
Tayari tumemsikia Kansela Olaf Scholz, lakini vile vile waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock kwamba Ujerumani haiwezi kupeleka makombora kwa Ukraine kushambulia ndani ya Urusi. Huo ni msimamo ambao haubadiliki ndani ya Ujerumani. Lakini kwa upande wa pili, Ufaransa imetaja mara chungu nzima kwamba Ufaransa haiondoi uwezekano wa kuruhusu silaha zake zitumiwe katika kuishambulia Urusi. Kwa mantiki hii, unafikiri Bwana Mwilima, Umoja wa Ulaya unasimama wapi kwa ujumla wake katika swala hili?
Katika suala hili Umoja wa Ulaya wenyewe umegawanyika tokea Marekani ilipofanya uamuzi huo. Hizi nchi, mawaziri wa nchi za nje wa Umoja wa Ulaya wamekutana leo hii kuongea, wanaongelea kuhusu swala la Israeli, lakini pia ili swala la Marekani kuiruhusu Ukraine kutumia makombora hayo. Kuna baadhi ya nchi zinataka kuiruhusu Ukraine, lakini kuna baadhi ya nchi hazitaki kama Ujerumani. Biden mwenyewe yupo katika kipindi cha mpito. Nadhani Umoja wa Ulaya utaweza kukubaliana au kufanya maamuzi zaidi baada ya kuona Trump atakapoingia madarakani na kuona sera ya Trump kuelekea Ukraine na Umoja wa Ulaya itaendaje. Lakini kama tunavyojua, serikali ya Ujerumani tayari hapa imeshaanguka na tunaenda kuwa na uchaguzi mpya. Kwa maana hiyo, hatujui ni serikali ya aina gani itakuja Ujerumani mwaka ujao. Kwa hiyo hatujui hiyo serikali itakuwa na msimamo gani. Kwa hiyo kuna hizo changamoto katika Umoja wa Ulaya ambazo kwa sasa hivi ni ngumu sana kusema kwamba wanaweza kupata pamoja, yani msimamo wa pamoja kuelekea Ukraine.
Hii ripoti ya kuwepo kwa kikosi cha Korea Kaskazini Urusi kuisaidia nchi hiyo kupambana na Ukraine ndo sababu iliyomsukuma Rais Biden kuchukua uamuzi huu?
Hiyo ni sababu mojawapo kama ilivyotolewa kwenye habari, lakini pia tukumbuke sababu nyingine ni kwamba katika siku zilizopita, kuanzia jana juzi, tumeona mashambulizi yakiongezeka kuelekea Ukraine na Ukraine inaonekana kabisa imeelemewa na vita hivi. Kwa hiyo nadhani swala jingine ambalo nadhani Biden ambalo ameliangalia ni kwamba nataka Ukraine ipate aina fulani ya ushindi ili hata watakapoenda kwenye majadiliano na Urusi kwamba Ukraine isiwe katika hali ya kinyonge.
Ni Dr. Harrison Mwilima huyo kama alivyozungumza nasi akiwa mjini Berlin kuhusiana na uamuzi wa Rais Joe Biden wa kuruhusu Ukraine itumie makombora ya masafa marefu ya Marekani kuishambulia Urusi.